Eti Mamelodi? Tuwe na heshima kwa mpinzani, lakini tusikanyage mstari wa kuogopa. Kama ambavyo huwezi kuiona pepo bila kukutana na umauti, ndivyo ambavyo hupaswi kuitwa timu kubwa kama haukutani na wakubwa wenzio. Hizi ndio nyakati za nyuma kuwa mwiko kweli kwa kila mwenye kinasaba cha wananchi. Aje yote kwa Mkapa atoki mtu. Mmeona kilichotokea? Yanga ndio inazungumzwa kwenye vinywa vya Waafrika. Hii ni kwa maana ndio content bora kwa sasa. Sijui wengine wamefikaje hii hatua. Kwa Yanga ni vitu vitatu: mashabiki wenye hamasa ya kweli, benchi la ufundi timamu na quality ya uwanjani. Asitokee kuwadanganya kuwa mechi imeisha. Asitokee kurubuni kichwa chako kuwa huu ni mwisho wetu. Yanga ni klabu kubwa, si timu shiriki, bali shindano wa kombe lenyewe. Kokote jivunie timu yako. Binadamu ana kawaida kuchukia vinavyowapa hofu. Puuza maneno yao. Twendeni kwa umoja wetu, tukawaonyeshe wapanga ratiba kuwa tupo serious kiasi gani. Msisahau wapo wanaouguza kidonda chetu cha goli 5. Mpaka leo wachezaji wake wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe kwenye basi. Sasa ni zamu ya hawa vijana wa Madiba. Andaa popcorn mwananchi, kisha jivunie kuwa hai kipindi hiki. Yanga wanatengeneza historia kwa ukubwa. Inauma.